Matukio kama yanathibitisha kwamba kweli wako askari, wako watu walio kwenye system wanaohusika na mauaji, na ni kweli huwa wanaua. Kwa hiyo kama ni hivyo tuone. Unajua, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda kweli unazidi kufunuka, na ndio maana tulikuwa tunasema waache inyeshe tuone panapovuja. Tunazidi kupaona panapovuja, kwa sababu kama polisi wanahusishwa na kuua, panapovuja panazidi kuonekana, panapovuja na pataonekana tu, pashaanza kuonekana. Tuache endelee kunyesha, tutaona zaidi panapovuja. Kweli kama kina Mbarikiwa waliolalamika hadharani watachukuliwa hatua za namna mbalimbali ambazo hata ile kesi yake huenda naweza kaja kufungwa miaka mingi, ati kwa sababu amemtaja mtu fulani anayeonekana na cheo na amehusika au amejihusisha kuua. Lakini tunarudia tena kwamba ndugu yetu Wokovu walimuua, na matukio kama haya yanatuthibitishia kwamba kweli waliua. Ya mali pengi ukikutana na wanadamu watakwambia kwamba kwa nini ulikuwa unalalamika na ungeacha kushughulikia malalamiko yako, au ungeacha kuhubiri kwa habari ya uonezi ambao watu wanakuwa wanaonewa nao, kushughulikia kile wanachokiita Injili. Rudia tena kusema kwamba huwezi ukawa unahubiri kinachoitwa Injili alimadamu kuna watu unawaona wanateseka, wanaumia, na unawaacha, unaenda kushughulika na kile ambacho wewe unakiita unahubiri Injili, unawaleta watu kwa Yesu. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ni kama Waafrika tunatakiwa kuwa wengi, lakini ona kwa maana mambo yanayotokea, polisi Kagera wanahusishwa na kifo cha mvuvi huyo Kuli ambaye anaonekana alikuwa mikononi mwa polisi, baadaye akawa ameuawa na ametupwa ziwani. Yote haya unaweza ukakuta mamlaka hazichukui hatua yoyote. Ni damu ya mtu hiyo imemwagika, ila ikionekana kina Mbarikiwa wanalalamika, na kwa kuwa watoto wao ni kama waliuawa kwenye mazingira ya sirisiri au kwenye mazingira ya zile zinazoonekana kwamba ni hospitali na zinasaidia watu kupata afya zao, kumbe wakati mwingine zinakuwa zinachangia watu kupoteza uhai wao kulingana na ubovu wa dawa, miundombinu, lakini pia hata makusudio mabaya ya watu hao. Kwa hiyo matukio kama haya yanatuthibitishia kwamba kweli kweli mauaji huwa yanatokea. Matukio kama haya yanatuthibitishia kwamba kweli kunaweza kukaweko askari na watu wa namna mbalimbali walio kwenye chain au kwenye system wanaohusika kuua watu intentionally, kwa makusudi, whether ni kwa faida yao au ni kwa namna tu ambayo wamejisikia, yani kwamba yeye anaweza akatesa na kuumiza yoyote na hakuna wa kumchukulia hatua. Nafahamu kweli kama kina Mbarikiwa waliolalamika hadharani watachukuliwa hatua za namna mbalimbali ambazo hata ile kesi yake huenda naweza kaja kufungwa miaka mingi, ati kwa sababu amemtaja mtu fulani anayeonekana na cheo na amehusika au amejihusisha kuua.
Lakini tunarudia tena kwamba ndugu yetu Wokovu walimuua, na matukio kama haya yanatuthibitishia kwamba kweli waliua. Vinginevyo wapinge kwanza kwa kutoa ule ushahidi wa mazungumzo, kwa sababu mwe mnajua kwamba kuna mambo tumeyaweka tu, tumeyahifadhi mahali, na kama kuna wakati ambao mtakuja kuwa mnaongeza ubishi, tutayamwaga yote hadharani. Alafu wa kuharibiana tuharibiane, wa kutengenezeana tutengenezeane umo umo, kwa sababu mwisho yote kionekana tu ni kwenye mazingira ambayo Mbarikiwa yuko kwenye hatari hatari kubwa sana, na hakuna anayeona kana kwamba anaweza akawajibika kumtoa hapo. Basi nasema kwa kuwa mmemwaga mboga, si tunamwaga na ugali, na tukishamwaga na ugali, hapo kinachofuata kitajulikana huko huko mbele kwa mbele. Pote ya pote, kaa kufa tulishakufa. Sasa vyovyote vile, najua wengi wenu akili zinaweza kazi naambia kwamba bwana aliyeulia mtoto wake si Mbarikiwa, kwani wewe anakuuma nini? Mimi naweza nikakwambia kwamba siwezi kueleza sana kwa undani, lakini mtu aliyetoka alikuwa mtu wa muhimu sana. Wakati mwingine unavyoelezea kazi zake inakuwa inakuuma zaidi. Ni mtu ambaye mimi alinifundisha kuanzia kinanda, akaja kunifundisha mziki, vitu ambavyo ningejifunza kwa gharama kubwa. Okay, yes. Mpaka leo sijui kwa undani sana. Lakini huwa anasema hapana. Hapana. Ali Madam alikuwa tu ni mtu ambaye ni wa muhimu kwenye jamii. Mbona nyie wenyewe mnaoua wenzenu, watoto wenu malaya tu wanadanga humu mitaani na wanaishi.
Oe mandizi yale hapa jamani.
Hakuna mtu ambaye ni kuku au kunguni anatakiwa tu auawe muda wote. Sasa vyovyote vile niseme tu kwamba matukio kama yanathibitisha kwamba kweli wako askari, wako watu walio kwenye system wanaohusika na mauaji, na ni kweli huwa wanaua, huwa wanaua. Kwa hiyo kama ni hivyo, tuone. Unajua, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kweli unazidi kufunuka, na ndio maana tulikuwa tunasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Tunazidi kupaona panapovuja, kwa sababu kama polisi wanahusishwa na kuua, panapovuja panazidi kuonekana, panapovuja na pataonekana tu, pashaanza kuonekana. Tuache endelee kunyesha, tutaona zaidi panapovuja. Neema Kristo Yesu pamoja nawe. Ni sauti ya mtoto mtu aliyetoka gerezani. Mahali popote ni wapo, napiga kelele juu ya dhuluma na uonevu, kwanza aliyofanyiwa mtu wa karibu sana na mimi, na ambaye msaada sana kwangu, lakini pia dhuluma na uonevu uliofanywa kwa watu kadha wa kadha ndani ya nchi ya Tanzania. Ninaamini ya kwamba sauti hii ni sauti ambayo itakuwa inasikika kwa namna kadha wa kadha masikioni mwa watu, na watu kwa namna kadha wa kadha wanaweza wakawa wanatafuta yu wapi huyo anayeongea sauti hii. Nami nasema popote nitakapokuwepo, nikiwa mjini, nikiwa barabarani, nikiwa katika masoko, katika stendi, nikiwa katika maeneo mbalimbali, napiga kelele, wala sioni haya kuutangazia ulimwengu kwamba maumivu na dhuluma hii inayosababishwa na watu inatakiwa kukoma, inatakiwa kuisha.
Isiga madafu mnalipa.
Ishia hapa.
Oe mandizi madafu.
Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi. Amen.